Matula, umeenjoy sasa, si ndio manake? Umeiridhisha nafsi yako kwa kila kitu, si ndio manake Matula? Niambie why, kwa nini? Matula.
Kaniki, relax. Shida nini? Mbona hivyo?
Ah. Okay. Wakati nakufuata na kueleza shida zangu pamoja na kukueleza matatizo yangu, namna ambavyo umasikini unaniandama, unajua, unaelewa fika Matula kwamba mimi sikuwa nataka kuwa kama hivi leo, na wala sikutaka kupitia tabu na mateso kama unavyopitia sasa Matula, lakini haukuwa mwazi, ukunieleza ukweli kuhusiana na utajiri wako Matula. Maana hata nilivyokufuata kukuambia basi inatosha, sihitaji tena utajiri wako, ulinikataza kwa vitisho vikali. Ni wewe. Tazama, kiumbe kimemtafuna mama yangu mzazi wa kunizaa. Au na wewe ulikuwa unataka nipitie matatizo na manyanyaso kama unavyopitia wewe, si ndio manake Matula? Niambie, sema Matula, sema eh? Hivi ni maisha gani ya utajiri ambayo tunaishi ndani yake kuna mateso na manyanyaso makali sana eh?
Mama amekufa. Pole sana Kaniki. Zile zilikuwa ni tamaa zako za kutaka utajiri Kaniki. Hupaswi kunilaumu mimi, unatakiwa ujilaumu wewe mwenyewe. Mimi kosa langu nini? Kukufanya uishi maisha ya kifahari na unaenjoy sasa hivi ama?
Kuenjoy? Ni kuenjoy gani huko Matula? Na enjoy nini mimi? Eh? Hivi unajua ninachopitia kwenye maisha yangu wewe? Unaelewa? Tazama. Leo ni mama yangu mzazi, kesho nani? Nijibu. Hii maana yake ni kwamba kama kaanza mama yangu mzazi wa kunizaa, atafuata mdogo wangu, kesho mke wangu, atakayefuata ni mimi. Ni mimi Matula. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kuona utajiri hali ya kuwa mimi ni mfu nile?